Na bila shaka mtazamaji, tugeukie sasa masuala ya siasa ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umesisitiza kuwa hautalegeza kamba kuhusiana na makataa ya siku 14 ya kuitaka serikali ya Rais William Ruto kupunguza bei ya bidhaa muhimu nchini.
Viongozi wa muungano huo aidha wamesikitikia pendekezo la kuongeza karo ya vyuo vikuu vya umma, wakitahadharisha Wizara ya Elimu na kuitaka kupiga abautani.
Tumpate Zakes Masame na mengi.
Ziara ya kiongozi wa muungano wa Azimio wa Kenya Raila Odinga magharibi mwa Kenya ilianza uwanjani Esiandumba, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, kwenye hafla ya kumkaribisha nyumbani mbunge Dick Maungu. Baadaye Raila na ujumbe wake walifululiza hadi uwanja wa Malemba, kaunti ya Kakamega, walikohutubia umati wa watu. Siasa za gharama ya maisha kuwa ghali zilishamiri.
Kuna mengi ambayo yaliahidiwa lakini hayafanyiki. Ilisemekana kwamba bei ya unga itakuwa 70 shillings, sasa imefika 300, sio? Ikasemekana kwamba bei ya sukari itakuwa ni 60 bob, sasa imefika 300, sio? Ikasemekana bei ya stima itakuwa chini, sasa imeenda juu.
Hawa marais wote Kibaki na Uhuru, hakuna mmoja yao aliwahi pandisha karo ya chuo kikuu.
Tulijua kuna changamoto katika uchumi ulimwengu mzima, lakini serikali mingi zimetafuta mbinu ya kupigana na yale changamoto. Shida ni tu hapa kwetu, jamaa wamekataa, walikuwa wanaongea juu ya lugha ya ati hasla, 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 hasla. Hiyo lugha ya hasla sasa imepotea.
Suala la baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani kuzuru Ikulu pia liliibuka, huku wahusika wakizomewa.
Ukiwa gavana, maendeleo gani ambayo wewe unaenda kwa rais? Na wewe una pesa yako hapa katika county, una bajeti yako na MCA wako hapa.
Raila vilevile alirejelea amri yake ya kuipa serikali siku 14 kupunguza bei ya bidhaa za kimsingi, la sivyo andae maandamano.
Sisi tumesema kama wanaazimio tunangoja firimbi ya baba. Siku zimebaki 11 sasa. Yeye akisema in 11 days time, kama bei ya unga haitashuka, bei ya sukari haitashuka, sitima na mengine hayatashuka, si tutasema hawa watu wa Kenya Kwanza wameshindwa na kazi?
Gharama ya maisha mpaka irudi chini ndani ya siku 14. Sasa imebaki siku 11 peke yake. Moja peke yake. Ikifika siku hiyo tutaambia nyinyi kujeni, mtakuja. Mtakuja.
Zakis Masame, NTV.